Lulu alimpeleka bwana mkubwa kwa mama, mama akamwambia bwana achana naye, akaendelea na maisha yake.
Mm.
Yeah.
Namna ambavyo unatamani kuona mamako na furaha na wewe, na ndicho ambacho bila shaka ulikuwa ukimkimbilia kwa matatizo yako ama ulikuwa ukimweleza siri zako.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna wakati palikuwa na maneno maneno sana kuhusu uhusiano wako wewe na Wema Sepetu.
Yeah.
Wakati huo mama alikuwa na hizi taarifa. Sasa hivi mko vipi na Wema?
Kitu ambacho akifahamu Wema, she just like my sister. Alafu ukiangalia ni my sister how? My sister yani kuanzia hata kwenye kazi zake, umri, na yeye ameanza kufahamika ni miss, mi nasoma, nadhani niko darasa la, sio niko form ngapi wala niko chuo. Pia mama yake Wema ni mlezi wangu. Yani hata mamangu siku anaondoka alikuwepo hospitali na mama.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa ile family sana, tuko karibu. Isitoshe pia ashakuwa ni wifi yangu kutoka kwa kakaangu ambaye ni Idris Sultan.
Oh yeah.
Yes.
Idris.
Yes. Kwa hiyo tuna ule ukaribu sana, tuna hivyo watu wana
Mbona hiyo picha unayonieleza hapa ni kama jamii haioni hivyo, na wakiona wasichana wawili wamekuwa karibu kwa ukaribu sana, fikra nyingine tofauti zinaanza.
Mm. Mm. Eh.
Yeah.
Why? So,
Labda ni vitu ambavyo vinaendelea kutokana na watu, baadhi ya vitu ambavyo vipo tu kwenye ulimwengu mwingine sasa hivi. Kuna mambo mengi, vitu vingi vinatokea na mambo mengi yanazungumzika.
Yaani
Kwa hiyo wanavyoona labda wao hawajazoea maisha hayo ya design hiyo, kwa watu kuona hivyo wanahisi
Inakutisha hiyo au inakufanya ukae mbali na Wema?
hapana, hainitishi na wala hainifanyi mimi niwe naye mbali, kwa sababu ana mengi mazuri ambayo anayafanya kwangu, hasa ya kiubinadamu.
Yeah.
Pale ninapokuwa, unajua rafiki mzuri ni wakati wa matatizo, unamjua kwamba huyu ni yupi.
Ndio.
Na nadhani mliona hata wakati wa matatizo yangu she was there, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ndio yuko hivyo siku zote, siku the best day za mamangu yeye alikuwa pale.
alikuwa karibu sana kweli ya. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema tu kwa sababu watu wanasema, nitaacha kuwa karibu na huyu, kesho nitakuwa karibu na mwingine, watasema.
Ndio mkimbia.
Kwa hiyo sipangiwi, wao wanatakiwa kujua mziki wangu na maisha yangu.
Basi mwambie Wema I miss you.
I miss you, lakini nimemuona sasa, nimemiss vipi?
Mlikuwa naye, najua mjaonana muda mrefu.
Tupo kwenye ulimwengu ambao ukikuta kama una
Bana, kazi ya dada hapa Lulu Diva, I miss you inaisha.
I miss you. Alafu imefanyika.
Kwanza kabla tujaenda huko, ulikuwa na lolote la kutaka kusema? Maana vimepita vingi, naona mdomo unakucheza mdogo wangu.
Mimi kwa kusema yani tupo kwenye dunia ambayo kama una mwanamke afu ukuta baba anaicheat naye ni mwanaume, inabidi ushukuru. Yani anaicheat naye akiwa ni mwanaume.
Inabidi ushukuru.
Maana najua tena maswali unauliza kama hayo. Ila haya ndio bwana mkubwa Planet. Chambua.